Leo ni siku ya Jumatano, Novemba 17, 2021. I hope you good kokote ambapo umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri. Karibu tena Chimboni, sehemu ambayo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa ina make headline katika mitandao ya kijamii na kitaani pia. Hapa panaitwa ni Bona Story. Sasa tunafahamu kwamba mtoto wa Monalisa yuko zake huko Ukraine na anaendelea na masomo yake, kwa sababu Sonia bwana aliweza kufaulu form 6 na alitakiwa kwenda chuo. Kwa hiyo akaona kwamba amepiga form 1 mpaka form 6 akiwa hapa hapa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo ameamua kama kubadilisha hivi upepo na kwenda kupata elimu ya nje ya nchi. Yani ameweza kwenda kupata elimu nje ya nchi kidogo, ili mradi aweze kuweka vitu sawa, kwa sababu ukijumlisha elimu ya kibongobongo na elimu ya huko Ukraine, kwa hiyo huenda akapata kitu. Lakini pia tunafahamu kwamba Sonia ni msanii mchanga ambaye ameingia kabisa rasmi katika hili game la muziki wa Bongo Flava, na tumeona kuna baadhi ya ngoma tayari ameshaweza kurekodi na zinafanya vizuri pia, na hata ukimsikiliza toni yake ambayo anaimbia unajua kabisa hapa kuna kitu ambacho huyu binti anacho. Sasa tukiachana na talent ambayo Sonia anayo, leo niliweza kupita katika ukurasa wake wa Instagram nikakutana na ujumbe ambao Sonia ameweza kuweka, ndo ulinishtua kidogo na kunipa maswali mengi sana. Sasa Sonia ameweza kuposti picha ya Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Baada ya kuiposti hiyo picha ya Harmonize, ambayo picha hiyo inamuonesha Harmonize amevaa t-shirt ambayo mbele ya hiyo t-shirt kuna picha ya mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Brianna. Tunafahamu kwamba sasa hivi Harmonize yuko kwenye penzi jipya na mtoto kutokea Australia anayefahamika kwa jina la Brianna. Sasa Sonia alichukua hiyo picha ya Harmonize ambayo amevaa t-shirt ambayo amechapisha picha ya mpenzi wake mpya huyu ambaye anafahamika kwa jina la Brianna. Sasa baada ya Sonia kuposti picha hiyo, na aliweza kuambatanisha na ujumbe ambao ndo umeweza kunipa mimi maswali mengi sana na kuzua gumzo kubwa sana ama mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Sasa Sonia baada ya kuiposti picha ya Harmonize aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: naomba kwanza tupate break fupi, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Wapi wakaka wa kunichapisha kwenye t-shirt jamani? Sasa Sonia ameuliza swali hapa, wapi wakaka wa kunichapisha kwenye t-shirt jamani? Kwa hiyo Sonia ametamani kitu ambacho Harmonize ameweza kumfanyia mpenzi wake, yani kumchapisha katika t-shirt na kuweza kuivaa hiyo t-shirt, kwa sababu tumeona kwamba kuna mtu mwingine anaweza kuvaa t-shirt ambayo ina picha ya mtu mwingine, yani brand ya mtu mwingine. Kwa hiyo Harmonize bwana ameamua kuvaa t-shirt ambayo ina picha ya mpenzi wake, na hicho ndio kitu ambacho kimeweza kumvutia na kumpendeza sana Sonia, na ndio maana akaamua kuandika huu ujumbe. Anawauliza wakaka wako wapi? Na yeye anatamani bwana kuchapishwa katika t-shirt kama alivyochapishwa Brianna ambaye ndo mpenzi wake mpya wa Harmonize kwa hivi sasa. Kwa hiyo Sonia bwana ameweza kuwapa ujumbe wa kaka wote ambao wapo single, wako wapi? Na yeye anatamani kwamba kuchapishwa katika t-shirt kama Brianna alivyoweza kuchapishwa na mpenzi wake Harmonize. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao umeweza kuibua mjadala mkubwa sana kuanzia Instagram mpaka kitaani pia. Watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi. Sasa hapa Sonia amemaanisha nini? Je, anataka kuchapishwa watu yani anataka hawa kaka wamchapishe kama ni msanii wao kama mashabiki au ni kama mpenzi? Sasa kumekuwa na sintofahamu hapa, watu wamekuwa wana maswali mengi sana, wanajiuliza Sonia atakuwa amemaanisha nini. Kwa hiyo wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao Sonia ameweza kutuwekea today kwenye ukurasa wake wa Instagram akiuliza wapi wakaka wa kunichapisha kwenye t-shirt jamani, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Kwa hiyo amefanya kama jokes, lakini pia watu wameichukulia tofauti kidogo, kwa sababu wengine wanaichukulia serious na kusema kwamba Sonia na yeye anatamani sasa hivi kuingia kwenye mahusiano na ndio maana ameweka ujumbe kama huu. Wengine wanasema kwamba Sonia anatamani na watu tu wamchapishe ili mradi wamtangaze. Kwa hiyo kumekuwa na vuta ni kuvute, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube, na kusii tu kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube, kushare pamoja na kulike, to follow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook Na Twitter kote uwaga tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name, ni Vida Mswahili, Vida Mswazi on the MRC, behind of the MRC, au sio bana? Good day. Watu wanasema tengeru pemberu.